Bear a human body?
Je, malaika wanaweza kuwa na mwili wa kawaida ya kibinadamu?
Because according to our brother Kevin,
Sababu kulingana na ndugu yetu Kevin,
they visited Abraham and they ate his lamb.
walitembelea Ibrahimu na wakakula mwana kondoo wake.
Mwana kondoo. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And even after there, they went to Sodom and Gomorrah.
Na hata wakaenda kule Sodoma na Gomora.
The people of Sodom and Gomorrah,
Wale watu wa Sodoma na Gomora
they were after their beans.
walikuwa wanataka wakaweze kukaa nao kimapenzi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So now the question was, can angels also appear in a human form?
Kwa hivyo swali lilikuwa ni je, malaika pia anaweza kaa katika mwili wa kawaida?
After reading in that book of Genesis,
Baada ya kusoma ile kitabu ya Mwanzo,
there's one thing that I came to understand.
kuna kitu moja nilikuja kuelewa.
Abraham was sitting outside his tent
Ibrahimu akawa nje kwenye hema lake
and he was looking up.
na akawa anatazama juu.
People who read there, I think they will be with me. He was looking up
Wale ambao walisoma wako pamoja na mimi. Ibrahimu akawa anatazama juu
and he saw three men.
na akaona wanaume watatu.
Among the three men, according to that area,
Kulingana na watu, kati ya wale wanaume watatu,
now one was God.
mmoja alikuwa ni Mungu,
The two of them were angels.
wawili wakawa ni malaika,
And Abraham welcomed them in his house.
na Ibrahimu akawakaribisha kwake.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So, because when he was looking up,
Kwa sababu wakati alikuwa anatazama juu,
he saw them up. That was my question.
aliwaona juu. Hiyo ndio swali langu.
But they appeared in a human form.
Lakini walionekana kwa hali ya binadamu ya kawaida.
The thing that happened to Meshach and his friend,
Kilichofanyikia Shadrach, Meshach na Abednego wakati walikuwa kwenye tanuri la moto,
when they were in the fire, King saw three people,
mfalme akaona watu watatu,
but now in that fire,
lakini sasa kwenye ile tanuri la moto
he saw one extra person there,
akaona mtu mwingine pia wanne
now protecting these people from to be burnt.
akilinda hao watu watatu kwa ajili ya kutoangamia kwa moto.
The same thing happened to Daniel
Sana sana haswa pia kwa Danieli pia ilifanyika hivyo.
when he was thrown in the den of the lion.
Wakati alitupa kwenye shimo la simba,
He was there with the lions enjoying,
alikuwa pale na simba wakifurahia, wakipiga stori kuhusu Yesu.
making stories about Jesus. But when the enemies were thrown there,
Lakini wakati maadui walitumbukizwa ndani
the same den,
katika ile ile shimo ya simba,
before they reached down,
hata kabla hawajafika chini tayari walikuwa wamebaki mifupa.
they were bones. And the Bible is very clear that the angels were not protecting these people.
Na Biblia iko wazi inasema kwamba malaika hako analinda watu,
But Daniel was under protection of God.
lakini Danieli alikuwa chini ya ulinzi wa Mungu.
So the people who appeared to Abraham and went to Sodom,
Kwa hivyo wale ambao walijitokezea Ibrahimu na wakaenda Sodoma,
these were angels, two of them, and one God.
hawa walikuwa ni malaika wawili na Mungu.
And when after appearing to Abraham,
Na baada ya kuonekana kwa Ibrahimu,
they came in a human form, but they were angels.
walikuja kwa mwonekano wa kibinadamu, lakini walikuwa malaika na Mungu alikuwa mmoja wao.
And God was one of them. And he talked even to Abraham.
Na wakazungumza na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu,
Told Abraham, a year like this,
mwaka kama huu
I will pass by here.
tena nitapita hapa na utakuwa na mtoto mwanaume.
You will be having a son. Sarah was somewhere in a tent laughing
Sarai akawa mahali akicheka,
because it is impossible for an old woman like her to bear child.
kwa sababu ni kitu ambacho si cha kawaida kwa mwanamke mzee kama yeye kupata mtoto.
The people who brought the information, God plus the angels, appearing in human form.
Wale walioleta ujumbe, Mungu pamoja na malaika wakijidhihirisha katika mwonekano wa kibinadamu,
But these people, they were in the spirit.
lakini hawa walikuwa katika roho.
So this means they can appear in a human form, but they are in spirit.
Hii inamaanisha wanaweza onekana katika mambo ya kawaida ya binadamu, lakini bado ni roho.
That's why when they went to Sodom,
Na ndio maana walipoenda kule Sodoma, sikiza kilichofanyikia Lutu sasa.
listen to what happened to Lot now. When these people of Sodom were very interested about them,
Wakati watu wa Sodoma walikuwa na tamanio kwa hao watu,
these people, they came into the house.
walikuja kwenye nyumba.
The people of Sodom came at the door there.
Wale wa Sodoma wakakuja kwenye mlango na wakaanza kuuliza watu maswali.
And they started asking people, telling Lot, bring these people out
Walikuwa wanaambia Lutu ya kwamba atoe hao watu nje
so that we can have sexual intercourse with them.
ili wakaweze kufanya nao ngono.
But Lot looked at them.
Lakini Lutu akawatazama, hata wakawapatia mashauri,
Even he advised them, I cannot give you these people.
siwezi patia hao watu,
Then it is better I give you my daughters.
afadhali wapatie wasichana wangu.
They started arguing at the door there, Lot and the people of Sodom.
Lutu na wana wa Sodoma wakaanza kusumbuana mahali pale.
The two angels came out,
Malaika wawili wakajitokeza nje
pushed those people of Sodom away,
na wakawasukuma wale wa Sodoma kule,
and they brought Lot in the house and they locked the door.
na wakaingiza Lutu ndani, wakafunga mlango,
And they poured a spirit of blindness to the people of Sodom.
na wakatia roho ya upofu kwa wana wa Sodoma.
Now they could not see the door of Lot, and they were there.
Kwa hivyo hawangeweza kuona mlango wa Lutu na walikuwepo mahali pale.
This means these people were not normal like us.
Inamaanisha kwamba hao watu hawakuwa wa kawaida kama sisi.
But the Sodom people, because they were blinded,
Lakini watu wa Sodoma kwa sababu walikuwa ni wamepofishwa, walikuwa mahali pale wakitazama, wakitafuta mlango.
they were there looking for the door. But the truth of the matter is,
Lakini ukweli wa mambo ni hili, hawangeweza kupata huo mlango.
they could not get that door. So the fact here is, angels can appear in a human form,
Kwa hivyo ukweli hapa ni hili, malaika wanaweza jidhihirisha katika ile kawaida, yani kama binadamu,
but they are in the spirit form.
lakini wako katika hali ya roho.
I think even from there, we are together.
Nadhani Kevin, kuanzia mahali pale tuko pamoja.
Now, let us move to another question.
Wacha tusonge kwenye swali lingine.
Even people are saying these angels, they can marry.
Watu wakawa wanauliza, je, malaika wanaweza oa?
Some books were raised.
Kuna vitabu vilivyoletwa.
God is saying, in heaven we will be like angels.
Mungu anasema ya kwamba kule mbinguni tutakuwa kama malaika,
We will not marry or get married.
hatutaoa ama kuoleka.
It means marriage is only here on earth
Inamaanisha ndoa ni hapa duniani
and only for human beings, not angels.
na ni kwa binadamu peke yako, bali sio kwa malaika.
But our brother was saying because these people, they wanted to have sexual intercourse with angels.
Na ndugu yetu akawa anasema kwa sababu hao walikuwa wanataka kufanya ngono na malaika.
But now look at this one.
Sasa tazama hili,
Even Lot himself advised these people, whatever you want to do, it is against the law.
hata na Lutu mwenyewe alipea hao watu mawaidha, kile mnataka kufanya ni kinyume na sheria.
So it means angels that are not on that part of sexual intercourse.
Kwa hivyo inamaanisha malaika hawako katika sehemu ya kufanya ngono,
That's why Lot wanted to give them his daughter.
na ndio maana Lutu akawa anataka kuwapatia watoto wake wasichana.
Meaning it's only human being who have been given that part.
Kwa hivyo inamaanisha ni binadamu peke yake ndio wamepewa hiyo sehemu,
But these people, they insisted.
lakini hao watu wakasisitiza, na Lutu akawaambia, elewa jambo moja, hamutafaulu.
But Lot told them, understand one thing, you will not penetrate. That's why when angels saw that they were colliding with Lot,
Na ndio maana malaika walikoona ya kwamba wanakosana na Lutu, waliondoka nje,
they went outside, bring in Lot inside and locked the door.
wakaingiza Lutu ndani na wakafunga mlango.
Because the truth of the matter is, angels, they are not there to get married.
Kwa sababu ukweli wa jambo ni hili, malaika hawako pale kwa ajili ya ndoa.
According to the Bible, God himself cannot be confused.
Kulingana na Biblia, Mungu mwenyewe hawezi changanyikiwa anaposema
When he said, in heaven will have bodies of that of the angel.
ya kwamba mbinguni tutakuwa na mwili kama wa malaika,
And then he said, there is no marriage there.
alafu anasema kule kuna ndoa.
It means very clearly here that angels, they are not supposed to be in that category.
Inamaanisha wazi hapa malaika hawafai kukua kwenye kundi kama hilo.
It is God who created the angels.
Ni Mungu ndiye aliyeumba malaika,
And then is the one who have said that they will not marry.
na tena yeye ndiye amesema kwamba hawataingia kwa ndoa.
As we said, no one can correct God.
Jinsi tulivyosema, hakuna yule ambaye anaweza kukosoa Mungu.
When God created you to be a man,
Wakati Mungu alikuumba uwe mwanaume,
you cannot tell him, I want to be a woman today.
huwezi mwambia kwamba unataka kuwa mke leo,
After 2 weeks, I will become a man again.
baada ya wiki mbili nitageuka kuwa mke tena.
God remains to be final in everything.
Mungu anabaki kuwa wa mwisho kwa kila kitu,
And he is the one who knows the reason why he made things to be like that.
na yeye ndiye ako na sababu ya kuhusu kulingana na uumbaji wake.
Now, people are also asking a question now.
Watu tena wakawa wanauliza swali lingine,
Are there female angels?
je, kuna malaika wa kike?
Our brother Levi gave out the books in Zechariah
Na ndugu yetu Levi akapeana vitabu kwa kitabu cha Zakaria
that you can read there and find the female angels there.
ya kwamba unaweza soma mahali pale na upate malaika wa kike.
The question comes, who read there and found female angel?
Swali linakuja, nani alisoma mahali pale akapata malaika wa kike?
Who read there and found female angel?
Nani alisoma pale na akapata malaika wa mwanamke?
Because it was a question that our brother gave us.
Kwa sababu ni swali ambayo ndugu yetu alitupa,
And in fact, he gave us a book.
na pia akatupatia kitabu na akatuambia
And he told us to go and meditate on that book.
tuende tutafakari katika hiyo kitabu.
The question comes, now, who read there?
Swali linakuja, nani alisoma pale?
Just reading there.
Kusoma tu.
We have 5 people. 1, 2, 3, 4. Our sister, did you find any female angel there? Our brother, did you find any female angel there? Levi, give the microphone to Levi.
Peana Levi kipaza sauti.
Praise God.
Amen.
Yes, there were female angels there, but there are the female angels who were dropped, who fallen.
Anasema kwamba ni malaika wa kike ambao walishushwa chini.
And so from there, it means many of the angels who were fallen were female, and none of them are mentioned in today's Bible. Walikuwa malaika wenye waliteremushwa.
Ongea kwa sauti tukusikie vizuri.
Walikuwa wale malaika wenye waliteremushwa.
Ha?
Unaweza fungua mkasoma kama mnaamua kusoma. Mkasoma.
There were female angels that they were thrown out from heaven to the earth.
Yeah.
Levi is still insisting there. People who read there, Levi is still telling you that even though you read, but he is still insisting that female angels are there.
Because whatever those female angels were telling that person was to go and build another temple.
Ya kwamba wale malaika wa kike wakawa wanasema ama wakipeana mwelekeo wa kujenga hekalu lingine,
And the temple was to distort God's word.
na ilikuwa ni hekalu ya kurudisha, ilikuwa ya kupinga neno la Mungu.
Kupinga. So that means those were the angels of darkness speaking to that person.
Kwa hivyo inamaanisha walikuwa ni malaika wa giza na walikuwa wa kike.
Now they were female.
Now, these people that are saying you can read it, give him the book.
Give Levi the Bible.
Now, as he continues looking, when he's going to be ready, he will tell us. Now, let us proceed.
Wacha tuendelee.
Now a question comes.
Swali linakuja
Now, on the same matter, if angels, female angels are there,
katika hilo swali ya ikiwa kunao malaika wa kike.
let me ask you a question now.
Acha nikuulize swali sasa.
Is there any female preacher or is there any female servant?
Je, kunaweza kuweko na mtumishi wa kike ama wa kiume?
Now, a question comes in Corinthians.
Swali linakuja katika Korintho.
Now, Paul was saying that a female and male, all of them, they will inherit the kingdom of God.
Paulo akawa anasema ya kwamba wake kwa waume wote watarithi uzima wa milele.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, he was telling people that all of them, they will inherit.
Alikuwa anaambia watu kwamba kila mtu atarithi,
Because according to some other people, might think that women will not inherit the kingdom of God.
kwa sababu kulingana na watu wengine wanaweza fikiria kwamba wake hawatarithi uzima wa milele.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But they will inherit.
Lakini watarithi.
But the question comes now.
Swali linakuja sasa,
If women can inherit the kingdom of God,
ikiwa wanawake wanaweza rithi uzima wa milele,
can they also be servants?
je, wao pia wanaweza kuwa watumishi?
Praise Jesus. That is the question now.
Bwana asifiwe. Hiyo ndio swali sasa.
Now, the first question I want you to answer.
Swali la kwanza ambalo nataka ujibu.
Can female also be ministers in the kingdom of Jesus?
Je, ni kweli wanawake pia wanaweza tumika katika ufalme wa Mungu?
Give it to our sister now, Esther.
Pia dada yetu Esther.
Praise God.
Amen.
Amen.
I said they can because
Nasema wanaweza kwa sababu
according to how Jesus answered his disciples,
kulingana na jinsi Yesu alijibu wanafunzi wake ni kwamba kule mbinguni
that in heaven there will not be marriage.
hakutakuwa na ndoa,
We shall be like angels.
tutakuwa kama malaika.
It means even we as ladies, we shall be angels.
Na maana hata sisi wanadada tutakuwa tu malaika,
So we are supposed to minister.
tunastahili kuhudumu.
Apart from Esther, who else?
Kando na Esther, mtu mwingine?
Tell us, Felix.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza, ule wakati after kifo cha Yesu,
After the death of Jesus Christ,
watu wa kwanza kushuhudia
the first people to witness
walikuwa wanawake,
these people, they were ladies.
na hao ndio walienda wakaanza kutangaza kwamba amefufuka.
These are the people who went all over telling people about the resurrection of Messiah.
Ule wakati wenye Yesu anapata mwanamke pale katika kile kisima,
The time Jesus is meeting a Samaritan woman at the well.
huyo mwanamke anatoka pale akishuhudia makuu ya Mungu na anatangazia watu nabii wa ukweli.
Now the woman gets out from that place, going everywhere in the Samaritan, telling people about who is Jesus.
Sasa mimi nauliza swali, labda kama tuna mtu mwingine mwenye anahitaji zaidi, kwa sababu that is about servanthood.
Ani inamaanisha kwamba hapo inamaanisha kwamba hata wanawake pia wanaweza kutumika kwa ajili ya usambazaji wa Injili.
Their work is to preach the gospel.
Ani kazi yao kubwa ni kulitangaza neno la Mungu.
Kitu ya mwisho, hii neema ilipokuja
Now the last thing, when the grace came now,
haikukuja kwa wanaume peke yao.
it did not come only to male people.
God is using any person as a vessel.
Mungu amtumie yeyote kama chombo kwa kujitukuza.
Na ndio utapata kwamba hata tuna yule mwanamke amesimama na anahubiri injili hata kuliko mwanaume.
You will get some of the ladies, some of the women can stand and preach even more than man.
Sasa utasema wewe mwanamke anatenda
So will you say that this woman is sinning?
Kwa hiyo mwanamke anafaa ahubiri injili.
Now, a woman is supposed to preach the good news. Now, for example, we are still back there.
Kwa mfano,
If now you say that angels can also be female and can preach Jesus,
na mkisema kwamba malaika wanaweza kuwa wa kike na pia wahubiri injili,
and then you say that we don't have female angels, how do you see there?
na tena unasema kwamba hakuna malaika wa kike, unaonaje?
That was my question now.
Hilo lilikuwa swali langu sasa.
Because if women, they can be found preaching the good news,
Kwa sababu ikiwa wa kike ama wamama wanaweza jipata wakihubiri injili,
even if it is not written the way we are trying to find out from our brother,
hata kama haijaandikwa jinsi tunatafuta kwa ndugu yetu,
but now to come and try to reason as brothers and sisters,
lakini kukuja kuangalia kama ndugu na dada,
if they will inherit the kingdom freely,
ikiwa watarithi uzima milele bure,
it means also they can be there female angels.
inamaanisha wanaweza kuwepo malaika wa kike.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
As human beings are there in male and in female gender,
Jinsi tuko na binadamu wa kike na wa kiume,
also maybe in the angels there are also female.
hata pengine katika kikundi cha malaika kuna wa kike.
But now our brother is raising their hand. Very good. Tell us, brother.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chochote ambacho kiko katika hali ya roho,
Anything that it is in the spirit,
sema malaika, hautatofautisha ni wa kike ama ni wa kiume.
maybe the angel, you cannot differentiate if they are male or female.
Inamaanisha kwamba wale malaika wote ambao tunazungumzia
It means all the angels we are talking about,
hawana jinsia wa kike ama wa kiume,
they don't have the gender to be male or to be female.
wanabaki tu kwa malaika hivyo venye walivyo.
They remain to be angels like that.
Ndio maana hata sisi Mke kwa mume.
Even us, Now, a man and a woman.
Wakati tunaambiwa kwamba tutabadilishwa mwili, tutapewa mwili upya,
When we say we'll be transformed and given a new body,
tutatoka kuwa katika jinsia wa kike ama wa kiume.
We will not be a man nor be a woman.
Kwa hivyo usiseme kwamba kwa sababu mwanamke anahubiri,
Do not say because a woman is a preaching,
kuna malaika pia mahali wa kike pia anahubiri.
there is also a female angel somewhere preaching.
Hapo tutakuwa tumepotea.
There we will be going astray.
Katika uumbaji wa Mungu
In the creation of God,
alikuwa na kusudi kwa ajili ya kuumba binadamu wa mke na wa kike,
he had a purpose to create human beings to be male and female, even in the animals, so that we can have reproduction.
hata pamoja na wanyama, ili kukawe na uzao. Lakini kwa malaika hakuna reproduction.
Now to the angels, there is nothing like reproduction.
Kazi ni moja, kuhubiri Injili.
Now there's one work, to preach the good news.
Kwa hivyo tutakapobadilishwa mwili, na unasikia Biblia inasema kwamba tutakuwa kama malaika, basi hatutakuwa na jinsia.
When will it be change the body, we will be like angels. Then it means there will be no gender there.
Hiyo ndio kitu ambacho naweza sema.
Very good. This guy has come up with a very good answer. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
He is saying now, according to the angels, there is no gender.
Anasema ya kwamba kulingana na malaika hawana jinsia.
But now we should not say as men that angels are male.
Lakini tuseme kama binadamu ya kwamba malaika ni wa kiume,
Because it was Gabriel who went to visit Mary.
kwa sababu Gabriel alitembelea Mariamu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because according to his answer, it means there is no gender only in the angels.
Kwa sababu kulingana na jibu lake inamaanisha hakuna mambo na jinsia kwa malaika.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Back to Levi, back to Levi.
Turudi kwa Levi.
Tell us now.
Tuambie.
Zakaria 5:5 kwenda mpaka 11.
Zakaria 5:5 hadi 11.
Now we saw the good angel was talking to someone, like, then the angel who talked with me came forward and said to me, "Lift your eyes and see what this is that goes forth." And I said, "What is it?" He said, "This is the ephah that goes forth." And he said, this is their iniquity. So it means in that ephah there was their iniquity. Iniquity means maovu. Kwa hiyo efa kulikuwa na maovu. And he thrust her back into the ephah. No, sorry. This is the iniquity in all the land. And behold, the leaden cover was lifted. Ile ya juu ikainuliwa kwa hiyo efa. And there was a woman sitting in the ephah. And he said, "This is wickedness." That angel referred that woman in the ephah, she's the wickedness. And he thrust her back into the ephah and thrust down the leaden weight upon its mouth. Akaweka chini ikalalia face ya hiyo ephah. Then I lifted my eyes and saw, and behold, two women coming forward. The wind was in their wings. Two women were coming forward. The wind was in their wings.
True?
Then I lifted my eyes and saw, and behold, two women coming forward. The wind was in their wings.
The wind
was in their, so that means those are a bird with a wind on their wings is unclean bird. And those are two women with wind on their wings. So they had wings like the wings of a stork, and they lifted up the ephah between out of heaven. Wakainua hiyo efa ilikuwa imewekwa chini na hiyo mwanamke ako na wickedness. Then I said to the angel who talked with me. Unasikia ana refer angel whom I talked to. Kumaanisha kulikuwa na angel mwingine mwenye sisi tungekosa kuelewa. The angel whom I talked to. Where are they taking the ephah? He said to me, to the land of Shinar, to build a house for it. So these angels are the foreign angels wanaenda kujenga hiyo wickedness makao, to embrace it for it. And when this prepare, they will set the ephah down there on its base. Wataijengea ufalme huyo wickedness. So mimi nikajiambia, if there exist bad angels who are female, that means this means that there are good angels too who are female and male.
Now, let us come to Felix.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hii mambo ya kiroho wapendwa, Wakati mwingine inakuanga hatari. Kwa mfano,
Now he's giving an example.
leo Mungu anaweza amua anibadilishe niwe spirit
God can decide to change me to be a spirit.
na nisiwe hapa na nyinyi.
And I'm not going to be here with you.
Mnaniona mwili yangu hapa, lakini mimi siko na nyinyi.
You see my body here, but I'm not with you.
Kwa hivyo Mungu hata unaweza onekana in spirit kama uko na mabawa,
You can be even seen the spirit with having the wings.
sababu huyu ni Mungu.
Because God,
Sasa haimaanishi kwamba mimi nitakuwa tena malaika.
it means that I am an angel.
Iko tu kama vile Brother Steve amesema.
It is like the way our brother Steve has said.
Mungu akiumba, wapendwa,
When God was creating,
alikuwa anaumba kila kitu na lengo.
he created everything with a purpose.
Na alipoumba malaika,
When he created the angels, now the angels do not have any gender.
haikuwa na jinsia yoyote. Na hata Mungu mwenyewe mimi naweza sema kwamba hana jinsia.
Even God himself is not the God of gender.
Akisema kwamba ameumba mwanaume kwa mfano wake, sasa wewe unaangalia mwili.
Now, if he said he has created man on his own image, you look at the body.
Unaona? Lakini sisi tunazungumzia ameumba nafsi.
Now, us, we are talking about the soul.
Ile nafsi ndio inafanana na Mungu.
The soul, it is the one that is matching God.
Lakini sasa hii ndio imeleta shida wanaume kujipiga vifua
This is what is making many men to boast.
ya kwamba hao ndio tosha.
We are final now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hivyo Mungu yeye mwenyewe ako na mipango zake. Mahali pale ukiona kwamba tulikuwa na wanawake wawili
There, if you see that there were two ladies there,
na tulikuwa na upepo katikati ya mabawa yao,
we had wind in between their wings.
haimaanishi kwamba hao wanawake ni malaika.
It doesn't mean that those women, they were angels.
Hizo ni nguvu za giza.
It is only the darkness powers.
Lakini ule mwenye alikuwa anaongea sasa alikuwa malaika.
But the one who was talking is the one who was an angel. Praise Jesus. Now, no problem. Let us continue also.
Tuendelee.
We have agreed that angels can appear in human form.
Tumekubali kwamba malaika wanaweza jidhihirisha kwa njia ya mwili ya kawaida.
We have come to agree that angels, they don't have gender.
Tumekuja kubaliana kwamba malaika hawana jinsia
Also, they don't marry.
na pia hawana ndoa.
Now, the fifth question was, are angels everywhere or they are limited?
Swali la tano ni hili. Je, malaika wako kila mahali ama wako na kizuizi fulani?
Because some people are saying, angels, they are everywhere.
Sababu wengine walikuwa wanasema ya kwamba malaika wako kila mahali,
They are omnipresent.
ya kwamba ni viumbe ambavyo havionekani.
But now, according to the people who are here,
Lakini kulingana na watu ambao wako hapa,
a doubt came in.
kukawa na swali ya kuuliza.
If angels can be everywhere,
Ikiwa malaika wanaweza kuwa kila mahali,
it means angels and God are the same.
inamaanisha malaika na Mungu ni kitu kimoja.
And according to the truth now, when we were reading in Matthew, when God will come to take the church,
Na kulingana na ukweli sasa, wakati tulikuwa tunasoma kwenye Mathayo, wakati Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa lake,
even some of the angels, they don't know
hata malaika wenyewe hawajajua siku na saa.
the day and the hour. So it means angels that are limited there.
Inamaanisha malaika wamezuiliwa mahali pale.
So it is very clear here that angels cannot be omnipresent.
Kwa hivyo iko wazi hapa ya kwamba malaika hawezi kuwa mahali popote.
No, no, it cannot be like that one.
Haiwezi kuwa hivyo.
So according now to the question, we'll come back to Kevin, no problem.
Tunarudi kwa Kevin, wacha tusonge kidogo.
Now, people, they said the angels cannot be everywhere.
Watu wakasema malaika hawezi kuwa kila mahali, na wakapeana sababu.
And they gave reasons. One of the reasons that was out, it was like this one.
Sababu la kwanza ambayo ilitolewa ni hili:
If they are omnipresent, then they and God, they are one.
ikiwa wako kila mahali, basi malaika na Mungu ni kitu kimoja.
And according to some scriptures that we have read in the Bible,
Na kulingana na mistari zingine ambazo tumesoma kwa Biblia,
if an angel told John not to worship him,
ikiwa malaika aliambia Yohana asimwabudu,
it means there's a limitation there.
inamaanisha kuna kakizuizi pale.
And angels cannot be like God.
Malaika hawezi kuwa kama Mungu.
Even if they operate in a spiritual form,
Hata kama wanahudumu katika njia ya roho.
yes, they are operating like that,
Ni kweli wanafanya kazi hivyo, lakini wamezuiliwa.
but they are limited. So if we say that they are everywhere, then we start bringing doubts there.
Kwa hivyo tukisema kwa kila mahali, basi tunaenda kuleta mambo na maswali mengi.
Now, Kevin was having a question. Give him the microphone.
Pea Kevin kipaza sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mmoja na huyo ako kila mahali.
God is one. He is everywhere.
Na tofauti malaika ni viumbe tofauti tofauti,
Now, angels are different spiritual things.
sio ati ni kiumbe kimoja kiko kila mahali.
It is not one creature everywhere.
Huenda mmoja anaweza kuwa mahali hapa anashuhudia
Maybe another one is here witnessing.
na mwingine ako kila mahali anashuhudia.
Another one also everywhere witnessing.
Imaanishi ya kwamba huyu malaika sasa mwenye ako hapa anajua kila mahali dunia mzima.
It does not mean the angel who is here knows everywhere in the whole world.
Ndio sababu tunasema anaweza kuwa kila mahali,
That's why we say that angels can be everywhere.
lakini sio mmoja, ni wengi tofauti tofauti.
But it's not one, but there are many in different parts.
So huwezi mlinganisha na Mungu.
So you cannot compare angel with God. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, Kevin is saying that we don't have one angel.
Kevin anasema hatuna malaika mmoja,
Even it is like human being here.
ni kama binadamu.
As we are preaching now, another people that are also preaching somewhere else.
Jinsi tunavyohubiri hapa, wengine pia wanahubiri mahali kwingine.
The gospel, it is still continuing.
Injili bado inaendelea.
People who are preaching in Norway, they are not Steve and Justus.
Wale ambao wanahubiri kule Norway sio Steve na Justus, ni watu wengine tena,
They are another people. But the gospel is moving in Norway.
lakini injili inaendelea kule Norway,
The same thing in other parts of the world.
hivyo hivyo kwa sehemu zote za dunia.
But according to the matter now to God,
Lakini kulingana na ile swala na Mungu,
human beings are limited.
binadamu wamezuiliwa.
Praise Jesus.
Amen.
So also to the angels.
Kwa hivyo sana sana pia na malaika pia,
Even though the good news is being preached everywhere,
ijapokuwa habari njema inahubiriwa kila mahali,
but it does not mean human beings are omnipresent.
basi haimaanishi ya kwamba binadamu ni wako kila mahali.
No. The same thing the way Kevin has said.
Sawa sana venye Kevin amesema,
Even though the angels can be in Brazil preaching there,
ijapokuwa malaika wanaweza kuwa kule Brazil wakihubiri, wengine wako hapa Kayole, wengine wako kule Thika,
some that are in Kayole here, others in Thika preaching. But it does not mean that they are everywhere.
lakini haimaanishi kwamba wako kila mahali.
No, it does not mean like that one.
Haimaanishi hivyo.
Those who are here, they are limited on this area.
Wale ambao wako katika ile eneo wanashughulikia ile eneo,
And there are others who have been given another area.
na pia kuna wengine wametumwa kwenye sehemu fulani, lakini dunia mzima
But in all the world, the good news is being preached.
habari njema inahubiriwa.
So we have to understand one thing, that angels cannot be compared to the Creator.
Kwa hivyo unastahili kuelewa jambo moja, ya kwamba malaika hawezi linganishwa na muumbaji.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And they are also having a limit.
Na pia wako na kizuizi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So that's what we are supposed to understand.
Hiyo ndio kile unastahili kuelewa.
So we have to understand one thing, that angels that are not omnipresent.
Kwa hivyo tunafaa kuelewa kitu moja, ya kwamba malaika sio hawako kila mahali.
Another person also asked the question, is there a special angel for a special person?
Mwingine pia kauliza swali, je, kuna malaika kibinafsi wa mtu kibinafsi?
We said no.
Tukasema hapana.
When the pastor was preaching the good news here,
Wakati mchungaji alikuwa anahubiri habari njema hapa,
he was not only preaching the people at Kayole here,
hakuwa anawahudumia watu wa Kayole hapa ndani,
but to anyone who will get the information everywhere,
bali ni kwa mtu yeyote ambaye atapokea hiyo injili mahali popote.
the person will be saved if the person will believe.
Huyo mtu atakombolewa ikiwa ataamini.
But we cannot say this pastor is a pastor of Kayole people only.
Lakini hatuwezi sema kwamba huyu mchungaji ni ya watu wa Kayole peke yake.
No, we don't have those angels for especially people.
Hatuna malaika ya watu kibinafsi.
Angels that are there to attend to the creature of the world.
Malaika wako mahali pale kuhudumia watu wote wa dunia.
So the people who have been saying
Kwa hivyo wale ambao wamekuwa wakisema
there's a special angel for a certain special people.
ya kwamba kuna nabii aina fulani ya mtu fulani, haiko hivyo tena.
No, it is not like that one. Angels that are there to minister to God's creation.
Malaika wako mahali pale kuhudumia viumbe vyote vya Mungu.
They can go to South Africa and tomorrow they can be here.
Wanaweza enda Afrika Kusini na kesho wawe hapa,
At night they will be in your house also teaching you.
na hata usiku watakuwa kwako wakikufundisha,
Because they are ministering spirits
kwa sababu wanahudumu kiroho
as they have been commanded by God the Creator.
jinsi wameamrishwa na Mungu muumbaji.
So we have to understand that one, that there is no angel of a special person.
Kwa hivyo tunastahili kuelewa hilo, ya kwamba hakuna malaika ya mtu kibinafsi.
Angels are there to serve human beings
Malaika wako mahali pale kuhudumia binadamu
so that the gospel might be continued.
ili injili ikaweze kusonga mbele,
And even the other things like protection also.
na mambo kama ulinzi pia.
So now, according to the angels there, those were the questions that were raised.
So, kwa hivyo kulingana na malaika pale, haya ndio maswali ambayo yaliibuka.
And then we had a parable.
Na tukawa na msemo,
A parable of the fisherman.
tukawa na methali ya yule mvuvi.
Now, we don't want to go to the parable now.
Hatutaenda kwenye ile methali sasa.
We are giving a room for any person who is having a question to ask,
Tunapeana nafasi kwa yote ambaye kuna swali na aulize,
or someone who is having something to top up
ama mtu ambaye kuna kitu cha kuongezea juu aongeze
on the issue of the angels, because we have been dealing with it for many, many weeks.
kwa ili swala la malaika, kwa sababu tumetumia muda mrefu kukabiliana na hilo swala.
And this, I think it was a summary out of the last week debate.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni ufupi ya mjadala wote ambao tumekuwa nao.
So if you are here, you need to ask a question on angels
Kwa hivyo ukiwa uko hapa, uko na swali kuhusu malaika ambaye hatujashughulikia,
that you have not tackled, then we are going to give you a time.
basi tunaenda kukupatia nafasi,
Because today we'll be winding up this topic now.
kwa sababu leo tutakuwa tunamaliza huu ujumbe. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nikawa na ndugu yangu mwingine
I was having my another brother that you have been with him here.
ambaye tumekuanga naye hapa, amekuwa akifuatilia huu mjadala,
He has been following up the debate on angels.
na sasa akawa ananiuliza
And then he was asking a question.
ya kwamba kulingana na venye mnafundisha iko sawa,
The way you are teaching it is good.
lakini anaona kulingana na dunia
Now he's thinking about according to the world.
kuna majina ya malaika wa kike na wa kiume,
Now he is having the names of angels of male and female.
na tena tuko na rangi
And you also have the color of the angel
ambayo inasimamia hao malaika.
that is representing the angel.
Akawa anauliza, je, ni kweli kila malaika ako na aina ya rangi ambayo inamsimamia?
And then he was asking, now the question comes, is it true that every angel has its own color to represent it?
Na tena akawa na swali,
And then he had also another question.
wale wamama wote ambao walitumikia Mungu
The ladies who were serving God,
leo ni malaika?
are they angels today?
Kwa sababu majina yao yanatumika katika upande wa malaika.
Because their names are being used on the side of the angel.
Na tena akauliza pia wanaume ambao walitumika katika kazi ya Mungu
Now he's looking for the women that were serving God, like Joseph, now Samson,
kama Yusufu, Samsoni, tukawa na wengi.
many, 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 Ezekiel, Isaiah, Daniel, like that.
Sasa anauliza wale saizi ni malaika?
Now he was asking a question, are these people now angels?
Hayo ndio maswali ambayo alikuwa nazo.
That was the question there. Someone with an answer?
Yule ambaye anajibu.
Felix, now tell us.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
I think hiyo ni kuchanganyikiwa tu na neno,
According to Felix, he's saying that the person is just being confused by the word.
kwa sababu Joseph wanatumia ule wakati wenye Joseph alikuwa amepelekea mandugu zake chakula.
Now Joseph, the time Joseph took food to the family now, Joseph had a coat,
Joseph alikuwa na koti, na hilo koti lilikuwa na kala tofauti tofauti.
and it had different colors.
Hapo ndio hao malaika wanatokea,
That there is where those angels they coming from.
na Joseph mwenyewe hakuwa malaika.
And Joseph himself was not an angel.
Sasa kweli mpendwa, kama umevaa nguo yenye iko na kala tofauti tofauti,
If you have wear a cloth with different colors,
hizo kala zinaonyesha kwamba malaika wako hapo tofauti tofauti kweli.
can those colors tell you that they have different angels there?
Mimi elezea huyo jamaa
Just go back to that person.
vile tu tumejifundisha mambo ya malaika,
The way we have been taught about angels,
ya kwamba ni kiumbe ambacho hakina jinsia
it is a spirit creature without the gender, and it will help the person.
na itamsaidia.
Any other person?
Mtu mwingine. Yes.
Give it to Dennis.
Praise God.
Amen.
Amen.
Just to add on what Pastor said,
Kuongezea kwa kile mchungaji amesema,
when you started asking that question,
nilipoanza kuuliza hiyo swali
you said that according to the world.
kulingana na dunia.
So that person was talking according to the world.
Kwa hivyo yule mtu alikuwa anaongea kulingana na dunia,
But for us, we are speaking about the kingdom of God,
bali sisi tunaongea kuhusu ufalme wa Mungu ambayo si ya dunia.
which is not the world. In 1 Corinthians
Kwa Wakorintho wa kwanza
chapter 2,
mlango wa pili
the Bible talks about chapter 2, verse 14, it says,
2:14 inasema,
but people who aren't Christian
wale ambao si Wakristo
can't understand these truths
hawawezi elewa Ukweli kama haya kutoka kwa Roho wa Mungu.
from God's Spirit. It all sounds foolish to them because only those who have the Spirit can understand.
Inaonekana kwao upumbavu kwa sababu hawana roho, bali kwa wale ambao wako na roho ndio wataelewa.
Praise Jesus.
Amen.
In Corinthians also, the way he's saying,
Kwa Wakorintho jinsi anasema, Mungu yuko wazi
God is very clear. The message of the cross
ya kwamba ujumbe wa msalaba
it is foolish to those people who are perishing.
ni upumbavu kwa wanaoangamia,
But it is life to the people who believe it.
lakini uhai na uzima kwa wanaoamini.
If your mind has been tuned to negativity,
Ikiwa akili yako imeelekezwa kwa kuanguka, basi itakuwa hivyo.
then you will be that half. But if your mind will change to positivity,
Lakini ikiwa akili yako utaweka katika njia ambayo ni sahihi,
then you will be able to see what is good.
basi wewe utaona tu mema.
Because today, there are some people, they start something
Kwa maana leo kuna wale ambao wanaanzisha kitu alafu wanafanikiwa.
and they succeed. Others, they say, this one, it cannot make you to succeed.
Wengine wanasema ya kwamba hii haiwezi fanya ufanikiwe.
Someone has come and has succeeded.
Mwingine amekuja na amefanikiwa.
Another one has come on the same thing and he has failed.
Mwingine amekuja kwa hiyo njia na ameanguka.
It is the mind, the motive.
Ni akili, ile nia.
If your motive is wrong, things cannot work right.
Ikiwa nia yako sio safi, basi mambo hayawezi enda sawa.
God himself is saying, if your motive is evil, you will be expecting evil only.
Mungu mwenyewe anasema ikiwa nia yako ni chafu, basi utakuwa unatarajia maovu peke yake.
If your motive is pure, then you will see purity.
Ikiwa nia yako ni safi, basi utaona usafi na utakatifu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Before we wind out on that, is there any other person with a question?
Kabla hatujamalizia mahali pale, tuko na Mildred.
Okay, Mildred.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mi swali langu ni kwamba tunaelewa ya kwamba katika Biblia wakati Mary aliconceive in form of spirit ndio akampata Yesu. Sasa swali langu linakuja hivi. Hii issue ya spiritual husband or spiritual wife, what is its cause and its outcome?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, Mildred is asking a question that many people have also asked.
Mildred anauliza swali ambayo wengi wameuliza.
Because you can go somewhere in a church.
Kwa sababu unaweza enda mahali kwa kanisa,
You are a lady 40 years, 36 years.
wewe ni mwanadada miaka 40, 40, 36.
You are a very beautiful lady.
Wewe ni mwanadada mrembo.
Hardworking lady.
Unafanya kazi kwa bidii.
Financial stable.
Uko na fedha zako.
So you can go to that church.
Kwa hivyo unaweza enda kwa hiyo kanisa.
And the church find out that you are not married.
Na kanisa igundue kwamba hauna ndoa.
And because they want that money, they will come up and say, you have been married to a spiritual husband.
Kwa sababu unataka hiyo pesa, watakuja waseme, Wewe umeoleka kwa mwanaume wa kiroho.
So they need a thousands of money to break that.
Kwa hivyo wanataka maelfu ya pesa ya kuvunja hiyo.
We have seen it in everywhere, most churches.
Tumeona kwa makanisa mengi sana.
Most churches.
Makanisa mengi mengi zaidi.
Especially ladies who are financially stable.
Hasa kwa wanadada ambao wako na pesa na hawana ndoa.
And they are not married. They have been accused to be having spiritual husband.
Wameshukiwa kuwa na wanaume wa kiroho.
This means
Hii
they satisfy them spiritually and in sexual form.
inamaanisha kwamba hao wanaume wanawatosheleza kiroho kwa mambo ya ngono.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now the question comes.
Swali linakuja.
How does it happen?
Inafanyikangaje?
You are a spirit.
Wewe ni roho.
And the one who comes, you are a body, and the one that comes to is a spirit.
Wewe ni mwili na yule ambaye anakuja ako katika hali ya roho.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
These things, they are there.
Hivi vitu viko.
But it depends with your faith.
Lakini inalingana na imani yako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Even at our home there.
Hata kule kwetu nyumbani.
When someone dies, it reaches to a time they start saying the person is crying in the coffin.
wakati mtu anakufa, inafika wakati wanaanza kusema Kwamba yule mtu analia kwenye jeneza.
If you go there, you don't see the person crying.
Wewe ukienda pale hata huoni mtu akilia.
Another person go, when the another person goes there, you see the person is crying.
Wakati mwingine akienda pale anapata yule mtu analia kwa jeneza.
You have heard these things.
Mmesikiza vitu kama hivi.
It depends with your faith.
Inalingana na imani yako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When another Person dies at night, he will start visiting people, telling people the cock that is that he borrowed somewhere.
Wakati mwingine anakufa usiku, ataanza kutembelea watu, anaambia watu ile jogoo ambaye alipeana mahali,
Now that cock, the bishop that they want to eat.
ya kwamba ile jogoo maaskofu watakula hiyo.
So he will speak to someone at night.
Sasa ataongea na mtu usiku, mwingine atakuja aseme huyu jamaa ameleta ujumbe, jogoo ambaye iko mahali fulani,
Someone will come and say, the person has brought the message. The cock that is somewhere, he has said that cock is only for the bishop.
na amesema ile jogoo iletwe kwa ajili ya askofu peke yake, na watu wataamini.
And the people, they will believe. But other people, they will say, do not allow that information.
Lakini wengine watasema usikubali huo ujumbe, hiyo ujumbe ni ya kishetani.
That information is demonic. To other people, it is demonic.
Kwa wengine ni ya kishetani,
But other people, it is a message from their father.
lakini wengine wanapokea ni ujumbe kutoka kwa baba yao.
And who is their father?
Na baba yao ni nani?
From the beginning, he was a liar.
Tangia mwanzo alikuwa tu mwongo.
And then that's what Jesus told the Pharisees.
Na ndio maana Yesu akamwambia Mafarisayo, tangia mwanzo hadi wa leo
From the beginning up to now, your father has been a liar.
baba yako amekuwa tu mwongo, na kile unachokifanya ni kile baba yako amewafundisha na yeye pia anafanya.
And whatever you are doing is what your father has been doing. He is now requesting a cock for the bishop to eat in the funeral.
Sasa anaitisha jogoo ya askofu kula kwa matanga,
Because you belong to your father, the devil,
kwa sababu wewe ni wa baba yako shetani.
you have already believed that the cock is for the bishop.
Tayari umeshaamini kwamba jogoo ni ya askofu, lakini kwa watu wengine kwa ujumbe ni ujumbe wa kishetani, unahitaji maombi.
But to other people, that information is demonic. You need the prayers. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Why is the person bringing the information on the cock, but not on you to be saved?
Mbona huyo mtu analeta ujumbe kwa jogoo lakini hawezi leta ujumbe ili ukaweza kukombolewa?
If it is a good message, the person should come and tell you,
Ikiwa ni ujumbe mzuri, huyu mtu anafaa kukuja akuambie,
tell my auntie who is a sorcerer
ambia shangazi yangu ambaye ni mganga
to stop from sorcery,
awachane na uganga na uchawi,
not to come where I am now.
ili asiweze kukuja mahali nipo.
That one is better.
Hiyo ni afadhali.
But the one who comes and tells you, the bishop needs the cock to eat in the funeral,
Lakini yule ambaye anakuja kukuambia kwamba askofu ndiye anaitisha jogoo kukula kwa matanga, kwa ujumbe sio sawa.
that information, it is not good. So when you believe it, it is because you yourself,
Unapoamini inamaanisha kwamba wewe kibinafsi
you have been connected to those demonic things.
umejiunga na hayo mambo ya kiovu ya roho.
How can you get married to a spiritual husband?
Utaolekaje kwa mwanaume wa kiroho?
And they tell you that the husband is satisfying you sexually.
Na wanakuambia ati mwanaume anakutosheleza kingono, basi huwezi pata ndoa.
Then you cannot get married. Another one, you can be married and both spiritual husband and the physical husband are satisfying you.
Mwingine atakwambia uko kwa ndoa na unatoshelezwa na mwanaume wa roho na yule wa kawaida.
This gospel came and they can even witch many people.
Hawa wakora wa injili wanaweza roga wengi sana,
So that you can sell the whole of your land and give it to them.
ili uuze shamba yako yote uwapelekee pesa.
So for you to be very watchful, do not be connected to demonic things.
Kwa hivyo ili ukuwe mwangalifu sana, usijiunganishe na mambo ya kishetani.
Even when my father died, they said he is coming to talk to us.
Hata wakati baba yangu alikufa, alisema kwamba atakuja kuzungumza nasi.
After 40 days, we are supposed to slaughter some bulls.
Baada ya siku 40 tunafaa tuchinje ng'ombe.
I told them, in that mission, I'm not there.
Na nikawaambia katika hiyo mpangilio mimi siko tena.
Because now, what bulls are we slaughtering for?
Kwa sababu ndume tunachinja kwa sababu gani?
But the rumors, they were everywhere in the village.
Lakini kukawa na matangazo kila mahali kwa watu wa kijiji na watu wa familia
To some of my relatives, he has come to me and he has mentioned about that bull.
ya kwamba amekuja akanizungumzia kuhusu hiyo ndume,
Because that time we were having bulls in our house.
kwa sababu ule wakati ulikuwa na ndume kwa boma.
But when I asked them, why is my father just coming to you about the bull and it's not coming to me?
Lakini nilipowauliza, mbona baba yangu anawakujia tu kwa ajili ya ndume lakini hawezi kuja kwangu?
Some of these people, they said I'm mad.
Wengine wao wakaanza kusema mimi ni mwenda wazimu,
Because what they wanted is to eat meat.
kwa sababu kile walikuwa wanataka ni kukula nyama.
So they were coping up with the people that they can swear with them
Kwa hivyo walikuwa wanaungana na wale ambao wangejiunga nao na wafanye mambo yao na wakaweza kukula nyama.
so that they can eat the meat. But it was impossible till now.
Lakini imekuwa ni mambo ngumu hadi wa leo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So let us be connected to the things that are pure.
Kwa hivyo wacha tujiunganishe na mambo ambayo yako sawa.
Now let us wind from there.
Wacha tumalizie mahali pale.
Now let us go to the parable now.
Wacha tuende kwenye mithali sasa.
Who can remember the parable? Who can tell us the full parable?
Nani anaweza tueleza ile mithali yote? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo mithali ikawa inasema hivi.
And the parable was saying,
Kukawa na mvuvi aliyeenda kuvua,
We had a fisherman who went to fish.
na alienda akiwa na nia ya kuvua samaki.
He went with a purpose of fishing.
Alipofika katikati ya bahari,
After reaching to the ocean now,
alishusha nyavu zake
he could pour out the net so that he can come out with the fish.
ili akaweze kuvua samaki. Baada ya muda mfupi, alianza kuona ile nyavu ikiwa mzito
After a short time, he saw that net very much heavy
na akawa na furaha.
and he was very much happy.
Na alipoendelea kuvua nyavu,
When he started now removing the net out,
akaona nyavu ni mzito, hawezi peke yake.
he saw the net was very heavy, he could not do it alone.
Akaita majirani ambao walikuwa wanavua hapo kando yake,
He called the friends and the neighbors who are around there.
ya kwamba njooni mnisaidie kuvua
Come and help me so that we can fish these big fishes.
nyavu zangu imekuwa mzito sana, siwezi.
These nets that are heavy, full of fish.
Kwa hivyo wale wote pia wakaacha kazi zao,
Those people, they left all their work.
wakakuja washughulikie hii nyavu.
They came to focus on the net with the fish.
Walipovua nyavu ikatoka yote.
After removing the whole net outside on the seashore,
Biblia inasema kwamba alipata vitu tofauti tofauti,
the Bible says the person found very, very many water things there.
vitu vingi vya maji,
Many, many animals who live in the water there.
hata mawe walikuwepo.
Even the stones were there.
Sasa akaanza kuchagua
Then he started selecting now, one by one.
moja kwa moja, mwishowe akajipata na samaki wawili.
At the end, he found himself with the two fish.
Sasa tukawa na swali, hii methali ilikuwa inamaanisha nini?
Now the question comes, what was the meaning of that parable? He was expecting much from that net
Alikuwa anatarajia mengi sana,
and selecting all the time to get fish,
na akawa anachagua ili akaweze kufikia samaki,
but getting the crocodile there, getting the snake there, the tortoise was also there, and many, many, many other things of who lives in water there.
lakini anapata mamba, anapata nyoka pale, kobe pia akawa pale, na wanyama wengi ambao wanaishi kwenye maji, na hata wengine wa hao wanyama
And some of these animals, he could poison the person.
hata wangetia mtu sumu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The guy toiled very much,
Huyu mtu alifanya kazi kwa bidii sana,
calling people so that they can come and get something from it.
akiita watu wakaweza kumsaidia watapata kitu, lakini mwishowe
But later, his interest was the fish,
lengo lake ilikuwa ni samaki,
but only finding two small fish.
lakini anajipata kwa samaki wawili peke yake.
Now, what is the lesson there?
Basi somo ni gani mahali pale?
Tell us.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mimi nataka kwenda moja kwa moja
I just want to go direct.
katika maana ya hiyo methali katika ulimwengu wa roho.
Now, to go direct to that meaning of that parable in the spiritual realm.
Kitu cha kwanza nataka kusema hivi, katika kazi ya Kristo Yesu,
The first thing I want to say, now in the work of the gospel,
Mungu alikuwa anatuonya kufanya kazi na akili zetu,
God was warning us to do his work with our own ideology.
kwa sababu yule mtu alipoenda kuvua,
The person, when he went to fish,
wakati alihisi nyavu imekuwa mzito,
when he saw the net was heavy, he started being happy,
alianza kufurahia na akaanza kuambia wenzake, kujeni mnisaidie kuvua hii nyavu, leo tumefaulu.
telling people, you just come, come. Come and help me so that today you have succeeded.
Ni sawa na kazi ya injili ambayo tunafanya.
It is the same like the God's work.
Mungu anaweza kutuma mahali uende ufanye kazi yake,
God can send you somewhere.
huenda hata ni kazi ya injili.
Maybe it's a gospel work.
Kwa mfano venye tunahubiri na megaphones kwa masoko hivi,
The way we are preaching with the megaphones all over.
Mungu anaweza kutuma na ujumbe fulani mahali fulani,
God can send you a certain message somewhere.
na unapoenda kuhubiri unaambia wote kwamba kuna matarajio makubwa,
When you go to preach, then you tell the people about the higher expectation.
kwa sababu Mungu amezungumza na mimi.
Because God has spoken to you.
Huo mkutano watu watakombolewa,
In that meeting, people, they will be delivered.
waganga na watakombolewa,
Even the sorcerers, they will be delivered.
wagonjwa watapona.
The sick people, they will be healed.
Jinsi tunaona watu wakitangaza mkutano zao,
The way we see people advertising their meeting,
wanaambia watu kwamba come expecting from God.
ani kuja ukitarajia makuu kutoka kwa Mungu.
Tunapata hata wagonjwa wanatolewa Kenyatta, wanaenda kwenye hizo kongamano,
Tunapata wagonjwa wanatolewa kutoka Kenyatta wakipeleka katika ule mkutano.
wanakuwa na matarajio makubwa
Having high expectations
bila kuelewa ni lengo lipi imefanya Mungu akawatuma.
without understanding the reason why they have been sent.
Na ndio maana unapoenda kwa mkutano
That's why when you go to a certain meeting, many people, they fill the meeting.
watu wanajaa wengi sana, alafu unaanza kujazwa na akili zako,
And then you start filling your own Mind.
Leo naona watu wakiokoka hapa wengi,
Today I will see many people, they will receive Christ.
lakini unapoita watu wangapi wanataka kuokoka,
When you call the people who want to be saved, even one person to raise up the hand, they cannot come.
hata hakuna mtu ambaye anainua mikono. Lakini injili imekamilika,
But the gospel has been preached.
unarudi kwako.
Then you return home.
Ni Mungu ndiye anajaribu kukufundisha
It is God now trying to teach you that according to his work,
ya kwamba mambo yake anafanya kulingana venye yeye mwenyewe amekusudia.
he works the way he has intended.
Naweza fikia mahali pale kwanza.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Another person?
Mtu mwingine,
Because this caution, this parable was thrown to the audience.
kwa sababu hii methali ilipewa kwenu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Well, we are expecting someone from this side to tell us something.
Tunatarajia tuone tena mwingine pia akituambia kitu.
What can you learn from that parable?
Ni nini unasoma kwenye hiyo methali?
Tell us, Felix.
That parable is about expectation.
Ani mfano ule ni kulingana na matarajio.
Ya kwamba hata vile tunahudumu,
The way we are serving,
unaweza kupata kwamba umepata believers wengi.
You can see that you have found many believers.
Hata unaona makanisa iko na thousands of people.
You see churches being flocked.
Lakini ukienda sasa kuanza kuchagua vile alianza kuchagua,
When you go to those churches and you start doing selection,
utapata kwamba kwa wale watu wawili tu ndio kwa huo wakati wenye wanaweza enda mbinguni.
Those two people, they are only the few people who can inherit the kingdom of God.
Kwa hiyo matarajio yake na akili zake
The expectation of this person
haiendi vile Mungu anatarajia.
It does not match the will of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hivyo hiyo ni matarajio ya huyo mtu, ye kwa akili zake vile Brother Steve amesema haikwenda vile Mungu alikuwa anatarajia. Maana pale ndani tulikuwa na washarati, tulikuwa pale na wezi, tulikuwa pale na wachawi, na tulikuwa pale bado na wale ambao wanamwabudu Mungu wawili peke yao.
Wawili. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, according to Felix, he is saying we are supposed to avoid human expectation
Kulingana na Felix anasema tunafaa tukatae matarajio ya kibinadamu
and walk on the will of the Lord.
na tutembee katika mapenzi ya Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, even on the same parable, after this guy toiling,
Hata katika hiyo methali, baada ya huyu mtu kufanya kazi,
inviting people to come and help,
akialika watu wamsaidie,
the good part of that parable is
sehemu nzuri ya hiyo methali ni hii,
he did not come out empty.
lakini hakutoka bure,
He did not come out.
hakutoka nje bure.
He came out the two fish.
Alipata samaki wawili,
Even though his interest was about huge fish.
ijapokuwa nia yake ilikuwa ni ya kupata samaki wengi,
But the most important thing in this work of the Lord, it is not in vain.
lakini swala nzuri pale katika kazi ya Mungu sio ya bure.
Maybe you started 20 years ago,
Pengine ulianza miaka 20 iliyopita, hata miaka 30 iliyopita.
others 30 years ago. That those people have come behind you and they have passed you.
Kuna wale ambao wametoka nyuma yako wamefanikiwa, wako mbele,
They have a big, big, big ministries.
wako na huduma kubwa kubwa,
They are well known everywhere in the whole world.
wamejulikana kila mahali dunia mzima,
But they are not preaching the good news.
lakini hawahubiri habari njema.
Even though the government knows them,
Ijapokuwa serikali inawajua,
but they are not preaching the good news.
lakini hawahubiri habari njema.
But you have been in this ministry all the time toiling,
Lakini umekuwa katika huduma kila wakati uking'ang'ana, ukifanya kwa bidii,
hard working, but you are doing it at the right part.
lakini unaifanya kwa njia inayostahili.
So you should not be discouraged.
Kwa hivyo usishushwe moyo.
Up to now, you are not well known in the social media.
Hadi masaa kama haya hujajulikana kwa mtandao, hiyo isikubabaishe.
That one should not worry you. The major thing here,
Swala kuu hapa, uko na Bwana
you are with the Lord. And there's something God is paying you.
na kuna kitu Mungu anakulipa,
Even though it might seem to be small,
ijapokuwa inaweza kuwa kidogo,
but it is something you are receiving from the Lord.
lakini ni kitu ambacho unapokea kutoka kwa Mungu.
Another thing, do not expect everyone on the whole world
Jambo lingine, usitarajie kila binadamu dunia mzima
to follow the good news.
kufuata habari njema.
That's why in that net there,
Ndio maana pale kwenye ile nyavu Kulikuweko na kobe, kukawa na nyoka,
tortoise were there. Snakes were there. Even stones and firewood were there.
hata mawe na miti walikuwepo.
But these things, they were selected and thrown away.
Lakini hivi vyote vilichaguliwa na kuwekwa kando,
And only the two fish that were found,
na samaki wawili ambao walipatikana
they were taken and were kept in a very good place.
walichukuliwa na wakawekwa mahali ambapo panastahili.
Whatever you are receiving from the Lord
Chochote unachokipokea kutoka kwa Mungu ambayo ni safi, ilinde.
that is pure, maintain it. Do not misuse anything that the Lord has given to you.
Usitumie kitu kiholela holela, haswa chochote ambacho umepewa na Mungu,
And they say this thing is very small.
na useme hii ni kidogo.
You remember the parable of the servants.
Unakumbuka mithali ya watumishi, mwingine akapewa talanta moja
Another one was given one. He abused God.
na akatukana Mungu, akakemea Mungu na hakuifanyia kazi.
He condemned God. He did not produce anything from it. But the one who was given two produced four.
Lakini yule aliyepewa mbili alizalisha mbili, aliyepewa tano akazalisha 10,
The one who was given five produced 10. And God added him for that thing.
na Mungu akamwongezea kwa hiyo kazi.
And God said, if you cannot be trusted on the small, small matters,
Na Mungu akasema, ikiwa hawezi aminika kwa vitu vidogo vidogo,
then don't deceive yourself that you'll be trusted on the huge matters.
basi usijidanganye kwamba utaaminika kwa vitu vikubwa.
If you cannot manage 40,000 now,
Ikiwa hawezi shughulikia vizuri shilingi 40,000,
then if you'll be given 1 million, you will run mad.
basi utakapopewa milioni 1 utakuwa mwenda wazimu.
You will add a second wife, a third wife of 55.
Utaongeza wake hata ufike 20.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because of that million.
Kwa sababu ya milioni 1.
But if you have been taught and you have come to understand the contentment of God,
Lakini ikiwa umefundishwa na umekuja kuelewa kutosheka kwa Mungu,
whatever God gives you, you will be able to manage with it.
chochote Mungu anakupa, utakuwa na uwezo wa kustahimili na kuendelea nayo.
That was the teaching also in that parable.
Hiyo pia ilikuwa ni mafundisho sehemu nyingine katika hii methali.
So from today, do not be discouraged about the people you schooled with, the people you started the ministry with.
Kwa hivyo kuanzia leo usishushwe moyo kwa wale ambao mlisoma nao, wale mlianza nao huduma, usibabaike nao.
Don't worry about them. Focus on the calling and that God has given to you.
Tazamia tu katika mwito wako na jinsi Mungu alikuita.
Stay on your lane.
Kaa katika njia yako,
Do not worry about the timing.
usibabaike kuhusu masaa na nyakati.
A day it will come.
Ile siku itakapofika,
The heaven and the earth, they will acknowledge it.
mbingu na dunia itatambua.
And may God bless you.
Na Mungu awabariki.